Pili ya Mamamia, na tuko na mkurugenzi wa Jolukudo Products Tanzania. Wana bidhaa kama zote, na sisi ni mmoja kati ya watumiaji wa hizi bidhaa. Jamani, kama hujatumia bidhaa za Jolukudo, ndugu yangu, unapitwa sana, yani uko nyuma.
Yaani wewe ni kiumbe mzito.
Wewe ni hilo tumefuta kauli.
Hapana, ni kiumbe mzito, hakuna kufuta kauli. Ni kiumbe mzito.
Taki jamani.
Ha? Yaani unakopa mzito mpaka kwenye maisha yako binafsi. Sasa unafanya kazi hili weje? Unajua raha ya kuwa na kipato chako ni kutumia bidhaa zilizo bora.
Ndio.
Sasa wewe una kipato chako lakini unakwenda kununua bidhaa zenye ubabai ubabai tu.
Ndio. Jamani.
Matokeo yake mtu anakwenda kupaka mafuta kwa mfano ya kupaka mama ngozi ya mtutumuka kama vile kapata umanyani. Eh?
Nyie, yani kaka kaungua na malengelenge.
Dhambi. Eh. Sasa haya nani sabuni zile za kunawia mikono. Mama wanawa mikono, mama mikono yote yababuka. Kitu gani? Eh?
Yani unakuwa kama mpaka sabuni ya unga kwenye mikono, umepaka unga wa sembe.
Shoga, sakafu ya chini ile sakafu mama ndo unasema haya safisheni. Mama unakuta pale kuna futa pale yang'aa, hapa imepauka. Pale yang'aa, hapa imepauka. Kitu gani ukimuuliza kumbe sabuni aliyotumia kusafishia ndani.
Unatumia, unaambiwa hii sabuni ya chooni, lakini harufu chooni haikati. Sasa nini?
Povu lenye haina bibi waingia mama mikojo yanuka, haja kubwa zanuka.
Ovyo, yani
Kitu gani? Raha ya mali, unajua katika sehemu ambazo watu wengi wanakuwa na utulivu ni mali watu.
hapana kwa kweli. Yeah.
Wewe uone kwamba tena mimi ngoja nikupe siri msikilizaji, kama ulikuwa hujui siri ya somo yako. Mimi mahala ambapo huwa natuliza akili yangu, ninapokuwa mali watu, ninapokuwa natoa kubwa. Yaani umenielewa eh?
Tushakuelewa.
Basi pale utulivu wa akili.
Tushakuelewa somo.
Sasa niambie, ninakwenda kwenye mali watu ambayo mama machafu.
Yani harufu, na hakuna kitu kibaya kama harufu.
Eh? Akili yangu saa ngapi itaanza kufikiria vitu na kuyapanga mambo?
Ina haiwezekani, haiwezekani.
Lakini kuna vitu ukija manyumbani kwetu ukitembea unaweza ukasema kwamba umeingia chumbani kumbe umeingia msalani, wala sio uchawi.
Bidhaa za Jolukudo.
Kuna marashi, kwani kuna marashi ya mali watu? Kwanza sabuni tu tunazotumia.
Yapo marashi ya maliwato, sabuni za chooni, bidhaa za nywele, za ngozi, Jolukudo Products tuko nao hapa, tutarudi.
Dada za saa hizi unampa mtu mkono nakwambia mkono mgumu, mkono kama vile kama ile mambo ya dudubaya nampenda tu.
Shoga. Alafu huyo mtoto wa kike sasa. Mwenzangu, kono latoa magamba ka samaki nyie.
Acheni baba. Shoga, mtu ajikuna kichwani nywele nakwambia zatoa unga.
Ka. Angalia nywele ya mtoto wa kike ilivyotulia.
Oh, unabwata.
Jamani, tutarudi.
Mambo Jolukudo.
Tuje tuwape mambo mazuri. Kaa nasi jamani mpaka 6 kamili za mchana. Mimi naitwa Rita Chwalo, niko na you.
Somo mwenye mwili wake jitu la miraba miwili. Unanipata hivyo Instagram, Twitter, Facebook unanipata pale Somo mwenye mwili wake.
Hatari macho ya samaki.
Hatari. Calling eyes. Yani nikikutizama kana nakuita kumbe hata sikuita sina hata habari na wewe.
Nyie.
94.7.
Ni 5:20 kama tulivyokudokeza mwanzo mwenzangu, tuko na mkurugenzi wa Jolukudo Products Tanzania na amekuja na bonge la timu, amekuja na wapambanaji. Ladies and gentlemen wako hapa ndani. Tunafurahi. Asante kwa kuja. Hii ndio timu kazi mama.
Ndiyo.
Karibu uongee kidogo mamangu, angalau wape watu kaji intro bidhaa zinazotengenezwa na Jolukudo na hasa ubora wa hizi bidhaa mama. Hebu ziuze, tuanze na majina yako Luciana.
Kwa majina naitwa Luciana Filipo Mbalamwezi, ni mkurugenzi Jolukudo Products Company. Sisi shughuli zetu tunazozifanya ni kutengeneza bidhaa za usafi, vipodozi, na hapa tumekuja na vipodozi mbalimbali.
Ndio.
Vipodozi vyetu ni vya asili, havimchubui mtu wala havimharibu mtu, ila vinafanya kazi ya kurudisha ile ngozi iliyokuwa imeharibika, imeharibika na jua au ina mapele na manini.
Ndio.
Vipodozi vyetu vinasaidia pia.
Na mbona hujataja mkorogo shoga?
Hatuna mkorogo.
We, anasema yani ngozi iliyoharibika na mkorogo.
Walioharibika. Kuna wale wameharibika na mikorogo.
Ndio, ndio walioharibika na mikorogo.
Mamangu wewe unaanzaje kutengeneza mkorogo unavyotupenda wa Tanzania shoga yangu? Unaanzia wapi? Ujasiri huu hata una najua. Ehe.
Pia tuna skrabu ambayo mtu anatumia kupaka usoni, mwilini, kusugua, yani unavua ile ngozi iliyoharibika, yani maugwadugwadu yale usoni, ngozi ngumu ngumu. Tuna skrabu hapa ambayo inasaidia kurudisha mtu ngozi katika hali yake.
Ndio.
Na hata kama mtu ametumia vipodozi vimemharibu, akitumia hii skrabu ndani ya siku 3 anaona majibu yake.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Mwenzangu mpo gwadu gwadu uto mko mpaka usoni shoga.
Ha.
Shoga mtu sura nzito kumbe ugwadu.
Abwezi mwenzangu. Watoto wakimtizama hivi wanaangalia pembeni.
Ndio. Hizi bidhaa zimethibitishwa mama. Nataka viwango vyake vya ubora ututhibitishie hapa, na je vimepitia wapi wala nani wanaothibitisha ubora wa bidhaa?
CTMDA.
Hizi bidhaa zetu ni bora na zipo kwenye mchakato wa kupata TBS kwa sasa.
Wow.
Zinatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tumepata mafunzo ya kutosha ambayo yametuwezesha kuanza kufanya production ya hizi bidhaa.
Safi sana.
Ndio. Kwa hiyo ni bidhaa za vipodozi.
Na usafi.
Vipodozi na usafi. Na usafi ni wapi ainisha mkurugenzi?
Ndio. Usafi wa vyooni, kwenye vyoo mbalimbali, kwenye masinki, yale masinki mengine yameziba, kuna bidhaa yetu hapo binti ataitangaza, inasaidia kuzibua yani yale masinki yaliyoziba uchafu, ukiweka hiyo bidhaa yetu inasafisha.
Ndio.
Pia yale masinki ambayo yamekomaa au taili zilizokomaa ili ukimwaga hiyo bidhaa yetu ukitumia inasafisha vizuri.
Inakuwa kama mpya.
Mama unaenda msalani unakutana na choo unajiuliza pale kuna kutu au kitu gani?
Kina ugaga hatari. Shoga, nilienda juzi tu kuna maliwato moja. Nilikuwa kwenye pilika pilika shoga, nikaenda aka nilirudi nilitoka. Sijui kwa nini?
Haja zote zinakimbia.
Yani mpaka unajisikia na unalipia.
Ila unajua inakuwa ni nini?
Mimi sipendi bwana.
Ni kwamba zile haja ambazo mtu anakwenda kujisaidia hawasafishi uzuri.
Hivyo ni zile haja.
Yukazani. Kwa hiyo sasa zina nini?
Bwana usiniambie, mimi sikujua kama ni zile haja Yusta, mbona nachefuka?
Abafando fo. Kwa hiyo ulizani nini? Mate yale watu wametema.
Nilijua tu labda ile nani ile material ya ile sink imezeeka, imechakaa.
Asubutu.
Hivyo ni haja.
Sio kweli. Hawasafishi, mtu anakwenda tu sinki anasugua na mimaji tu pasi na kuwa na sabuni.
Ui.
We mtu kaenda pale kaacha ndogo, kaacha kubwa, amwagia tu vinywaji tu chwa.
Ui.
Wengine wakienda kufanya haja ndogo, hawamwagii kabisa maji.
Ndio.
Sasa zile sinki zina tabia zinatunza ule uchafu. Kwa hiyo baadaye ndio unakuta sinki lile limegimbaa.
Ndio.
Mama linakuwa kama kutu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Haja zile zokomaa.
Mistaki jamani.
Ndio uchukue hiyo.
Kwa hiyo bidhaa gani sasa ambayo inasafisha vizuri? Mwenye nayo aje atuelezee jamani, mwenye nayo aje atuelezee uzuri. Mama, naomba uinadi hiyo bidhaa ambayo inasafisha masinki ya mali watu na masinki yote. Ehe. Inyanyue tu kipaza sauti kiweke vizuri. Hiyo msaidie mama. Ehe. Kwanza tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Zakina Zefania.
Zakina Zefania.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Natokea katika kampuni ya Jolukudo Products. Jolukudo Products tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo stain remover. Hii ni dawa ya kuzuilia stain remover.
Inaitwaje? Stain remover.
Hii ni dawa ya chooni inayosafisha uchafu uliokomaa kwenye masinki. Uchafu wowote uliokomaa kwenye masinki ukitumia stain remover inaondoa uchafu ule. Pia dawa hii inatumika kuzibulia vyoo vilivyoziba. Ukitumia dawa hii kwa choo kilichoziba, choo chako kinazibuka. Pia dawa hii inatumika kusafishia tiles. Tiles ikiwa imekomaa kwa muda mrefu, ina uchafu ulioshindikana, ukitumia dawa hii tiles zako zinakuwa safi. Pia dawa hii inatumika kusafishia ukuta. Ukuta uliokuwa na uchafu uliogandiana gandiana, ukitumia dawa hii inasafisha. Karibuni sana Jolukudo Products kwa bidhaa bora. Tunapatikana Salasala, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ngoja kwanza usiondoke, usiondoke Zefania.
Maana mimi nilikuwa natamani kwanza kwenye, yani kwa mfano ameeleweka kwenye ule ugaga ugaga uliong'ang'ania au kule mali watu.
Kaenda speed shoga yangu.
Natumiaje? Nachukua hilo chupa lote nalimwaga pale au nafanyaje?
Hapana, unamwagia kidogo, inakaa ndani ya dakika 5. Baada ya hapo unaanza kusugua.
Kwa hiyo wala hata siitii kwenye maji.
Hauitii kwenye maji, ni yenyewe tu.
Ni yenyewe tu. Kwa mfano kama hicho kizibo chake chekundu hicho ndio imo na mimina au unafanyaje?
Hapana, kuna kizibo kingine kwa ndani.
Fungua mama, jiachie mama.
Hiki
Hiki hapa.
Eleza.
yani hichi.
Kwa hiyo napimia kwenye hicho cha ndani hicho.
Ndiyo.
Hicho tu kimoja itasugua sinki lote.
Unaweka hata viwili.
Okay, sawa. Na harufu za chooni
Kwa harufu za chooni tuna sabuni nyingine.
inakata? Ya, hiyo ina sabuni nyingine na bidhaa yake nyingine.
Ndiyo.
Asante sana, tunashukuru mama. Shukran sana. Haya, mwenye bidhaa nyingine akuje faster faster. Nataka nywele kama zako mdogo wangu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosemary Masawe, natokea katika kampuni ya Jolukudo Product ambayo tunajishughulisha na utengenezaji na usambazaji wa bidhaa za ngozi ikiwemo body cream.
Sawa.
Hii ni cream ya nazi na aloe vera. Krimu hii inasaidia kutoa makunyanzi usoni. Unakuta mtu ana mavipele, mabaka mabaka ya chunusi, basi krimu hii inasafisha. Na wale walioungua na mikorogo, krimu hii inamfanya awe na rangi moja.
Asante mama.
Kwa hiyo wewe ngoja nikuulize kitu.
Okay.
Hiyo ngozi yako unapaka hiyo hapo.
Mimi natumia scrub hiyo ya kahawa na hii hapa body cream.
Ah, mwenzangu.
We, mtoto anang'aa jamani.
Yaani ukiweka pesa yateleza. Ai, hebu ngoja niweke simu yangu kaijanguka.
Ndio.
Oh, inaanguka mwenzangu.
Kwa hiyo kuna bidhaa gani nyingine?
Pia Jolukudo Product tunakuletea coconut and aloe vera lotion. Lotion hii inasaidia kwa matatizo mbalimbali ya ngozi kama chunusi, unakuta umenunua vipodozi huko, yani umeteseka, umetumia gharama kubwa kusafisha sura yako, lakini leo Jolukudo Product tunakuletea lotion ndogo ndogo tu, lakini maajabu yake ni makubwa.
Hatari.
Pia lotion hii inasaidia vipele, wenye vipele, inatoa makunyanzi, miwasho, mtu unakuta anawasha na ngozi. Ukitumia lotion hii inasaidia sana. Pia Jolukudo
Ngoja kwanza subiri. Kwa hiyo hata ngozi ambayo imeanza kunjamana uzee.
mauzee, makunyanzi, kunyanzi.
Nani ile kwenye nini macho yale?
Kwenye macho.
Alex waonyeshe na kufanya umu ile mikunyanzi ya umu.
Na kuna mingine ipo humu.
Kwenye macho. Na nyingine uko umu, afu nyingine macho yanakuwa kama yanashuka hivi, umu kunakuwa na nyama, inasaidia?
Sana.
Okay.
Unakuta binti mdogo lakini sura yake inaonekana kama mzee.
Stress mama.
Yeah. Lakini Jolukudo leo tunakuletea kalotion ketu haka, ukipaka mwenyewe unakuwa soft kama mimi.
Wow.
Jamani, hadi raha, hadi raha. Kengine.
Lakini Jolukudo pia hatuja kusahau kwa upande wa miguu yako, mikono yako, tumekuletea
Hapo chacha.
Mtu anajifunika shuka unasikia anafanya shuka linalia.
au neti inachanika.
Kumbe anagaga sio poa.
Kwa hiyo tumekuletea foot cream Jolukudo leo. Hii ni special kwa ajili ya miguu, napaka tu miguuni.
Ndio.
Unakuta kwa wale kipindi cha baridi unakuta miguu imechanika chanika. Hii ukipaka hii inasaidia sana, inaleta yani miguu yako inakuwa soft. Kwa wale wenye magaga, magaga yote yanaisha, miguu kupauka wakati wa baridi. Pia kwa
Inasaidia.
Yaani kwanza miguu inakuwa laini mama,
Kama
sana.
hata ule muda ule unaupaka.
mtoto mchanga.
Ah.
Nye, na inaboresha ndoa, unajua hiyo pia. Hizo gaga zisugue mwenzangu uboreshe ndoa.
Sana. Alafu hiyo uzuri wake sasa kwa wale wenye ndoa wenzangu na mie.
Ndio.
Usimruhusu mumeo akaenda kufanywa massage.
Ndio.
Ukishakuwa na hii Jolukudo hii foot cream, wewe ukishamsafisha baba ile miguu yake, mama mpake.
Unampaka. Hatari.
Atakushukuru kila dakika.
Anachepuka saa ngapi?
Mimi sina mfanyia baba usu.
Anachepuka saa ngapi?
Ai.
Nyingine ulio nayo.
Pia Jolukudo Product tumewaletea hand cream. Hii ni kwa ajili ya mikono.
Aha.
Inatoa sugu kwenye mikono.
Dada za saizi.
Ndio. Sitaki.
Asalama tu.
Sitaki kushikana mikono.
Sugu zote za kwenye mikono inaondoa, pia inafanya mikono yako kuwa laini. Inalainisha sana mikono. Pia kwa wale wenye wametumia mikorogo, unakuta mikononi anakuwa na ngozi laini, ina rangi mbili,
Ana sugu.
Ndio.
anakuwa na rangi mbili, huku
Sugu zile.
Sio rangi mbili, ndizi za kuchoma.
mweupe, huku mweusi.
Au mahindi ya kuchoma.
Basi ukitumia Jolukudo hand cream hii hapa ni nzuri sana, unakuwa na rangi moja, mkono wako unakuwa laini, sugu zote zinaondoka.
We mtoto wewe, we mtoto wewe.
Kweli. Instagram tunapatikana jolukudo_product.
Ehe.
Karibuni sana.
Sawa. Jamani kuna bidhaa kama zote Jolukudo tutarudi. Hiyo mimi nataka ya miguu na kwenye mikono. Mwenzangu kuna dada nilimshika mkono Yesu wangu mpaka nikamuuliza hivi alikuwa nani?
Wewe tena.
Ni nani alikuja hapa kwenye kipindi nikashika mkono wake?
Juma lililopita.
Wiki kama mbili hivi zimepita tulikuwa wote kwenye kipindi. Madam nani yule? Nani jamani?
Wewe yule umuonaje?
Rose Mizizi.
Yule tu, yani ukimwona tu kuanzia ngozi yake toka ile kama mtoto mdogo.
Shoga. Rose Mizizi nikamshika mkono sababu wewe unasugua sufuria kweli. Sasa sie tunasugua sufuria na nani?
Jolukudo inawahusu.
Mbona tu Jolukudo na tu.
Sufuria yenyewe unaisugua na mchanga mama.
We, sufuria ndio unachagua la mchanga na sabuni ya magadi.